Kwanza nitumie nafasi hii kutoa pole kwa wamiliki wa kiwanda na wafanyakazi ambao ni zaidi ya wafanyakazi 700 waliokuwa wanafanya kazi hapa. Lakini nitumie nafasi hii kuvipongeza vyombo vya ulinzi na usalama vikiongozwa na ndugu zetu wa zimamoto kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa kuzima moto huu kuanzia saa 9 ya usiku mpaka hivi sasa unavyoona, wameweza kucontain kwa kiwango kikubwa sana moto. Eneo hili kama sio jitihada za zimamoto na wenzetu wa jeshi la polisi, tumeona hapa tuko na kamanda OCD wetu wa Buguruni, lakini na RPC alikuwepo hapa. Isingekuwa jitihada zao, leo hii tungezungumza viwanda hivi vya hapa upande wa mbele au makazi ya watu ambayo yako yanazunguka eneo hili yangeathirika. Lakini jitihada za makamanda wetu wa zimamoto wakiongozwa na kamanda wa mkoa wa zimamoto ndizo zilizopelekea hali hii ambayo tunaenda kuiona, ambayo sehemu wameweza kuiokoa, lakini kuna sehemu wanahakikisha kwamba moto huu wanaendelea kuudhibiti. Lakini jambo lingine, tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi waandishi wa habari ni mashuhuda, magari ambayo Mheshimiwa Rais aliyanunua kwa ajili ya zimamoto yamekuwa ndio msaada mkubwa sana katika eneo hili. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais alizindua soko. Wakati anazindua soko alisema kuna tenki la maji liko pale Kariakoo. Tenki lile pia ndio limetumika kwa kiwango kikubwa kuchukua maji kuja hapa kwa ajili ya kuzima. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru rais wetu, lakini nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wamiliki wa viwanda vyote katika wilaya yetu ya Ilala kuhakikisha kila mwenye kiwanda hakikisha anajenga tenki la reserve ya maji ili angalau iweze kutumika kwa hatua za mwanzo kuweza kusaidia kwenye uzimaji wa moto utakapotokea. Sasa leo hii imejikuta kwamba tumechukua ndugu zetu wa DAWASA, mtendaji mkuu wa DAWASA ametuletea magari kwa ajili ya kuhakikisha ana supply maji hapa. Kumbe na wao walikuwa na wajibu wa kuhakikisha kwenye viwanda vyao wao wanachimba chini kuwa na tenki angalau makubwa ya maji angalau lita 100,000, 200,000 ili aweze kusaidia pia wakati ule tunapata na dharura kama hii. Lakini jingine ni washukuru wakazi wa Buguruni na viongozi wenye viti wa serikali za mtaa, waheshimiwa madiwani na mbunge walioweza kuja hapa, lakini pia kutoa elimu kwa wakazi ambao wanazunguka eneo hili, na ndio maana unaona watu sio wengi, kwa sababu wengi wamepewa elimu wabaki huko huko majumbani, kwamba serikali inaendelea kwa kupitia zimamoto kuhakikisha inaenda kutatua kuzima moto huu, na kama mnavyoona sasa moto umeenda kwa upande mkubwa, umeweza kudhibiti. Iko eneo dogo ambayo inaonekana kama kuwa kuna mali ghafi pale, ndio unaenda kumalizikia pale.